Imeandikwa, usiziamini kila roho, bali zijaribuni kwa neno la Mungu. Imeandikwa, je, neno langu si kama moto, asema Bwana, na nyundo ivunjayo mawe vipande vipande. Imeandikwa, ulituma neno lake hutukomboa na kutuponya kutoka katika maangamizo yote tuliyo nayo. Nami nalituma neno lako Yehova, nalituma neno lako Kristo, liende kama moto na liende kama nyundo katika jina la Yesu. Ninaamuru awaye yoyote aliyeshikiliwa fikra zake, aliyefunikwa na kufungwa akili zake kwa namna yoyote, ewe adui wa haki yote, uliyezipotoa njia za mtu huyu, uliyempofusha fikra zake katika jina la Yesu. Maana imeandikwa, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao, ili isipate kuwazukia ile nuru ya injili aliyo utukufu wake Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninakuagiza ewe uliyeweka giza, ewe uliyeweka mfuniko, ewe uliyemwekea uzito mtu huyo, ewe uliyeshikilia hatua za mtu huyo kwa namna yoyote na kwa jinsi yoyote, kaposha kapa peria mandorobosheke pera makapa yandorobosheke pera makapa. Ninavunja kila kifungo cha ufahamu, kifungo cha akili, kifungo cha uelewa na nia ya mtu huyo katika Yesu, ambayo ni nia ya Mungu aliyemuumba kwa damu ya mwanakondoo. Ninaagiza nia yako iachiliwe kwa damu ya mwanakondoo. Ile roho ya kumcha Bwana, ile roho ya maarifa, ile roho bora ya Mungu ambayo Mungu aliiweka kwa kila mwanadamu, sio kwa sababu ni Mkristo ama kwa sababu ni Muislamu ama kwa sababu ni mpagani, bali ni kwa sababu watu wote wameumbwa kwa mfano wa Mungu na kwa sura ya Mungu katika jina la Yesu. Nami naomba na watu wote walioumbwa kwa mfano wa Mungu na kwa sura ya Mungu, kwa damu ya mwana-kondoo, ninasimama kinyume na mamlaka zote za giza, ninasimama kinyume na kila nguvu za giza, ninasimama kinyume na kila uchawi na kila uganga kwa damu ya Yesu. Achia fahamu za mtu huyo, achia macho ya mtu huyo, maana imeandikwa, na macho ya mioyo yenu yatiwe nuru katika jina Yesu, ili mlijue tumaini na mwito wake Kristo. Kwa damu ya mwana-kondoo ninaamuru macho yako ya rohoni yatiwe nuru, ili uzione fursa ambazo Mungu ameweka ndani yako, ameweka mbele yako, kwa damu ya mwana-kondoo. Roho ya ubunifu, akili ya ubunifu, creativity katika jina Yesu ninaifungua kuanzia sasa kwa damu ya Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Uachiliwe ufahamu wako, uachiliwe fikra zako, ubunifu wako, moyo wako na macho ya roho yako, ziachiliwe hatua zako katika jina la Yesu. Na kwa damu ya mwana kondoo ninakubariki kwa neno hili katika jina la Yesu. Ninakubariki kwa ushuhuda huu kwa damu ya mwana kondoo. Ninakubariki kwa ibada hii katika jina la Yesu, na kwa neno hili ambalo kwao waliopotea ni upuzi, bali kwetu sisi ni nguvu ya Mungu. Ninaamuru nguvu ya msalaba idhirike na nguvu ya kaburi la Yesu Kristo. Liachie vitu vyote ambavyo vimezikwa kwenye maisha yako. Chochote ambacho kuna mchawi alichukua, alichukua nyayo za miguu yako, alichukua hatua zako, alichukua nyota yako, alichukua kizazi chako, akazika kwa namna yoyote. Ninaamuru ewe uliyevizika vitu vya mtu huyo, ninaamuru nguvu iliyozika iharibike katika jina la Yesu. Kama ambavyo kaburi halikuweza kumshikilia Yesu siku ya tatu, nami natangaza, unaposikiliza ushuhuda huu, unaposikiliza habari njema hii, unapotazama channel hii, kwa mamlaka ya Yesu, chochote ambacho kilizikwa na wachawi, chochote ambacho kilizikwa na waganga, chochote ambacho kilichukuliwa na kutumiwa na secret society yoyote, kapo shakapa peria masheterebekapa poria mandorobo shakapa, iwe ni Freemason, iwe ni Illuminati, iwe ni Skulls and Bones, kwa damu ya mwanakondoo ninaamuru ile nguvu iliyoshikilia iachie kwa damu ya mwanakondoo. Maana imeandikwa, ikiwa roho yule aliyemfufua Yesu, aliyemtoa Yesu kutoka kaburini, anakaa ndani yenu, ataiuisha na miili yenu. Nami natumia mamlaka hiyo na nguvu hiyo kwa damu ya mwanakondoo. Iachiliwe nyota yako, iachiliwe akili yako, iachiliwe miguu yako, iachiliwe hatua zako, iachiliwe kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ninakubariki katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.